Mazungumzo ya Askofu Mwamakula amejikita zaidi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, uchambuzi wa tamko la Baraza la Maaskofu wa Katoliki TEC na tamko la Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT, hali ya kisiasa ndani ya vyama vya siasa, tatizo la ajira nchini, utekaji, upotezwaji na mauaji ya wanasiasa na wanasaikolojia wa serikali, maafa na uwezo wa serikali kukabiliana nayo, mamlaka na uwezo wa bunge katika kuisimamia serikali, maelekezo na mustakabali wa madai ya katiba mpya, imani ya Watanzania kwa serikali yao pamoja na imani yao kwa michakato ya chaguzi za demokrasia kwa ujumla. Sasa Askofu Mwamakula amezungumza haya yafuatayo. Amesema kwamba juzi tumekuwa na janga pale Kariakoo. Nchi imesimama kwa sababu ya janga la pale Kariakoo. Wote tumeguswa kwa ajili ya watu ambao tumetangaziwa 13 wamefariki. Wale watu wamekufa wakati wanatafuta maisha, wamekatishwa na kifusi. Kama Watanzania ni janga la taifa. Lakini iweje mtu anachukuliwa, anachomolewa kwenye basi, anapigwa risasi au anauawa, watu wanapotezwa? Hili tunaliona kama sio janga la kitaifa. Kuna unafiki mkubwa sana katika nchi hii. Hawa waliopotea wana tofauti gani na wale waliokufa pale Kariakoo? Hawa waliopigwa risasi kuna tofauti gani na wale waliokufa pale Kariakoo? Iweje tubague maafa katika nchi hii? Utekaji unaendelea ambao ndio unatisha zaidi kuliko hata janga la Kariakoo. Askofu Mwamakula pia ameeleza hayo mara baada ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari katika makazi ya askofu yaliyoko mitaa ya Itunge au Ilamba katika karibu na mtaa wa Ruaha, eneo la kituo cha polisi Rift Valley, Kimara, Suka, jiji la Dar es Salaam, ambapo amezungumza hayo na waandishi wa habari. Mimi naitwa Ezekiel Mtowere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.